Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imeamua kuanzisha mashambulizi ya anga na ardhini ndani ya Syria. Mpango wa Israel ni kuondoa silaha za kijeshi ndani ya Syria. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Israel, ametishia kukutana na majeshi mapya ya utawala wa Syria, utawala wa sasa, kwa moto zaidi, Israel ikiamua kufanya mashambulizi zaidi kupitia anga, lakini pia kupitia ardhini. Ndege za kivita za Israel zimefanya mashambulizi ya anga katika maeneo ya kijeshi kusini mwa Syria, ikiwa ni pamoja na maeneo ya karibu na Damascus na mkoa wa Deraa, kufuatia matakwa ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kuondolewa kabisa kijeshi eneo hilo. Mpango wa Israel ni kuona Syria haina jeshi la kutosha la kuweza kupambana, na hivyo mpango wake ni kuhakikisha inafanya mashambulizi mazito. Haijaelezwa sababu za msingi za kufanya mashambulizi na kuondoa silaha kwa Syria. Siku ya Jumanne usiku, vikosi vya ulinzi vya Israel IDF vilishambulia vituo vya amri kadhaa za Syria na maeneo yenye silaha katika mji Kiswah kusini mwa Damascus na katika jimbo la kusini la Deraa, vikihoji kuwa uwepo wa vikosi vya kijeshi na mali katika sehemu ya kusini ya Syria ni tishio kwa raia wa Israel. Hata hivyo, eneo ambalo analipambania ni eneo ambalo liko katika mamlaka ya Syria, eneo ambalo anadai kwamba walilichukua tangu miaka 1974, na hili ni eneo la milima ya Golan pamoja na Buffer Zone. Msemaji wa waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amethibitisha katika taarifa yake kwamba jeshi la wanahewa la Israel linashambulia vikali kusini mwa Syria kama sehemu ya sera mpya tuliyofafanua ya kutuliza kusini mwa Syria. Jaribio lolote la vikosi vya serikali ya Syria na mashirika ya kigaidi ya nchi hiyo kujiimarisha katika eneo la usalama kusini mwa Syria litakabiliwa na moto, Katz aliongeza. Kundi la Kiislam la Hayat Tahrir al-Sham HTS ambalo linaiongoza Syria na lililochukua mamlaka huko Damascus mwezi Desemba baada ya zaidi ya muongo mmoja wa mapigano dhidi ya Rais Bashar al-Assad. IDF ilitumia fursa hiyo kusonga mbele zaidi ya nyadhifa zake za awali katika miinuko ya Golan na kunyakua mlima Hermoni wa kimkakati. Netanyahu alitangaza Jumapili kwamba Israel haitaruhusu HTS ama serikali mpya ya jeshi la Syria kuundwa kuingia eneo la kusini mwa Damascus, na kwamba wataendelea kulimiliki eneo hilo na kwamba litakuwa katika mamlaka yao. Tunataka kuondolewa kabisa kwa jeshi kusini mwa Syria katika majimbo ya Quneitra, Deraa na Suweida kutoka kwa vikosi vya utawala mpya, waziri mkuu wa Israel alisema katika hotuba yake kwa kadeti za kijeshi. Kadhalika, hatutavumilia tishio lolote kwa jamii ya Druze kusini mwa Syria. Vita vijavyo vya Israel na Hizbullah sasa huenda visiepukike kutokana na majaribio ya kijeshi yanayofanywa na serikali ya sasa ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kushambulia maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na Syria, lakini pia kushambulia ukingo wa Magharibi. Kadhalika, kundi la wapiganaji wa Kihouthi nalo pia limeapa kwamba huenda likaanzisha mashambulizi katika siku za usoni. Hizbullah sasa haiwezi kuepuka na kufanya mashambulizi katika ardhi ya Israel kutokana na namna Israel inavyofanya katika mataifa mengine jirani. Israel ilipata udhibiti wa milima ya Golan mnamo katika miaka ya kwanza ya mwaka 1967 baada ya kuzishinda Syria na Misri katika vita vya siku sita, na katika miaka ya 1970 ikaamua kuchukua mamlaka kabisa na kuwajengea raia wake maeneo ya Golan na maeneo mengine ya Syria. Damascus ilishindwa kutoa tena eneo lake la kimkakati miaka 1973, ambapo mwaka 1974 rasmi Israel ikaweka makazi ya kilowezi katika maeneo hayo. Yerusalem Magharibi ilitoa rasmi eneo hilo katika miaka 1981, ingawa hatua hii haitambuliwi kimataifa, na eneo la Bufa kati ya eneo linalodhibitiwa na Israel na Syria kwa muda mrefu limekuwa likisimamiwa na kikosi cha waangalizi wa Umoja wa Mataifa UNDOF. HTS ilipotoa udhibiti wa Damascus, IDF ilihamia katika eneo la Bafa na katika baadhi ya matukio ilisonga mbele zaidi katika eneo la Syria. Netanyahu alitembelea wanajeshi wa IDF kwenye mlima Hermoni katikati ya Desemba, akiuita wakati wa kusisimua wa kihistoria. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.